Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Manake anazungumza nao, anawaambia
That means he tells them,
pamoja na kwamba hii ni bustani inayopendeza sana,
even though it's a beautiful garden,
pamoja na kwamba nimeitengeneza mimi na miti yote nimeitengeneza,
even though I created everything inside,
lakini kuna kitu ambacho hamkioni.
but there's something you don't see.
Mkiangalia mnaona ni mti wa kawaida, na mkiuangalia mnaona ni mti wenye matunda mazuri, lakini kuna kitu ambacho hamkioni.
When you look, you see a normal tree, and you see it has good fruit. But there's something you don't see.
Ndani ya tunda kuna mauti.
Inside of the fruit, there is death.
Siwezi kuwatoa ndani ya bustani,
I can't remove you from the garden,
ila ninawapa condition, msile huo mti.
but I give you that condition. Don't eat from this tree.
Huo mti ukiwepo hapo kwenye hiyo bustani, na kama hamtakula chochote kwenye huo mti, huo mti hauna madhara kwenu.
When this tree is in the garden, and if you don't eat anything from it, the tree has no harm upon you.
Lakini siku mtakapoamua kula tunda la huo mti,
But the day you decide to eat a fruit from that tree,
siku hiyo hiyo ndiyo siku ambayo mtakufa.
that very same day is the day that you will die.
Unajua, kikawaida sio rahisi kuamini.
You know, normally it's hard to believe.
Ninaamini hilo tunda lilikuwa kama matunda mengine,
I believe it was like any other fruit.
lakini katika ulimwengu wa roho
But in the realm of the spirit,
hayo matunda hayakuwa kama matunda mengine.
those fruits weren't like the rest.
Ndani ya hilo tunda kulikuwa kumejaa mauti.
Inside of that fruit, it was filled with death.
Kwa hiyo mauti ilikuwa imefichwa ndani ya chakula.
So death was hidden inside of food.
Lakini ukisoma Biblia yako utagundua pia kulikuwa kuna mti mwingine unaitwa mti wa uzima.
But when you read your Bible, you'll realize also there was another tree. It was called the tree of life.
Manake uzima umefichwa ndani
That means life is hidden in food.
ya chakula. Kwa hiyo ndani ya bustani kuna aina mbili
So inside the garden, there are two types of fruit.
za matunda. Kuna matunda ambayo Mungu hatamani mtu ale,
There are fruits that God doesn't want anyone to eat,
kwa sababu ndani ya hilo tunda kuna umauti.
because inside of that fruit, there is death.
Kwamba akamwambia Adam, hata kama unapenda sana matunda, lakini jitahidi sana
So it says, even if you love fruit, but try your hardest, very hard, to not eat from that tree.
sana usile huo mti. Na kuonyesha kwamba hilo tunda halikuwa tofauti na matunda mengine.
And to show you that it wasn't different from other fruits.
Ndio maana Eva alipochukua lile tunda akampa Adam, Adam hakuwa na doubt.
That's why when Eve took the fruit, he gave it to Adam, and Adam didn't have a doubt.
Lingekuwa lina sura tofauti na matunda mengine, Adam angeliona tu lile tunda angemwambia si tulikatazwa hili.
If it looked different from other fruits, Adam would have seen the fruit. He would have said that we were forbidden.
Lakini akachukua lile tunda akampa Adam, na Adam akala lile tunda.
But he took that fruit, he gave it to Adam, and Adam ate that fruit.
Lakini kuna kitu cha kushangaza.
But there's something amazing here.
Pamoja na kwamba nyoka alikuwepo ndani ya ile bustani,
Even though the snake was in the garden,
na pamoja nyoka alikuwa anampresent shetani,
and even though he represented Satan,
lakini nyoka aliamua kuharibu future ya kina Adam
but he decided to ruin Adam's future,
kwa kuwafanya wale nini?
to make them eat that fruit.
Chakula au matunda. Uzima na mauti ulikuwa ndani ya chakula.
Life and death was inside food.
Ndio nataka nikueleweshe kwa nini adui anajua sana kucheza na chakula.
I want you to understand why the enemy, he knows how to play with food.
Na kwa sababu kanisani hatufundishagi sana hivi vitu,
Because we don't teach this at church.
kwa watu wengi sana vitu vyao vimeharibika,
So people's things are ruined.
vitu vyao vimekufa
Their things have died
kwa sababu ya kutokujua haya madhara.
because of not understanding the harm.
Nafikiri ni kama wiki tatu
About 3 weeks ago,
alikuja mtu mmoja kutoka Kigoma.
someone came from Kigoma.
He's a pastor.
Yeye ni mchungaji.
Akawa ananielezea.
And he was telling me,
Ananiambia changamoto ambayo anayo.
he says the challenge that he has,
Kila sehemu anapoenda,
everywhere he goes,
na akifika hiyo sehemu anaanza kusali,
when he gets there and prays,
mchungaji kiongozi ana recognize grace alionayo.
the lead pastor recognizes the grace.
Na akijua neema alionayo, anaanza kumpa madhabahu.
And when he sees the grace he has, he gives him the altar.
Akianza kumpa madhabahu, kanisa likisha kuwa kubwa, anagombana na mchungaji, anafukuzwa.
When he gives him the altar, when the church has grown, he has a fight with the pastor and he's chased out.
Akaniambia, mtumishi, mpaka sasa nimepita makanisa 9
He said, Minister, until now, I've gone through 9 churches
na yote nimetumika kuanzia kutoka chini mpaka yanafika juu.
and I've served in all from the very bottom stage until they reach a large stage.
Lakini kuna sehemu tu yakifika lazima nigombane.
But there's a point when they reach, I must have a fight.
Akaniambia, as I'm talking to you, nimetoka Kigoma, nimepumzishwa wiki 3.
Ninavyoongea na wewe, I've come from Kigoma. I've been put on leave for 3 weeks.
Wazee wa kanisa na kamati ya nidhamu
The elders in the committee, they are investigating,
inachunguza tuhuma zangu. Lakini ninachojua, ndio maana hata sijasubiria,
but I didn't even wait.
ninajua ninafukuzwa.
I know they're chasing me out.
Lakini ninajiuliza shida ni nini?
But I'm asking myself, what is the problem?
Na to be honest, mpaka naongea naye siku hiyo na mimi alikuwa ameshanikera.
He had already disturbed me that day
Kwa sababu amekuja siku ambayo mimi niko off, nafanya shughuli zangu za kiofisi, nahitaji kuomba, kuandaa somo.
because he came when I'm off. I need to pray.
Kwa akakutana na mtu akamwambia huwezi kumuona mtumishi kwa sababu mtumishi anajiandaa na leo waga haoni mtu.
So he came across someone who said, you can't see the minister because he's preparing for service and he doesn't see anyone.
Akamwambia mimi sitaki kusikia maneno yako, as long as mtumishi yuko ndani, akitoka atanikuta hapo.
He said, I don't want to listen. As long as he's inside. When he comes out, he'll see me.
Wakamwambia basi usikae hapa ndani. Akatoka kaenda kusubiri pale getini.
So he went to the gate.
Kwa natoka saa 12 jioni akanivaa.
So at 12 p.m., he found me.
Lakini alivyonielezea moyo wangu ukapata shida.
But when he told me, I was troubled.
Nikamwambia twende ofisini, ila usikoti hicho kitu.
I said, come to my office. But don't try that as well.
Kwa hiyo tulivyoenda ofisini ananielezea, lakini ndani yangu nilivyomuona tu pia nilipata shida.
Inside, when I looked at him, I was also troubled.
Nikasema huyu mtu gani huyu ambaye hawezi kusikiliza order?
I said, what type of person can't listen to orders?
Kwa aliponielezea ndani yangu nikajua the same spirit inayomfanya afukuzwe na watumishi, na leo hii mimi nataka kumtimua.
So when he told me, inside of me, I knew roho ile ile that made him get chased. Today, I want to chase him as well.
Kaja kuja mpaka kashaingia mpaka kanisani, tumeshaonana naye hivi.
He's already entered the church. We've already seen.
Kwa tukarudi ndani,
So we went inside and I listened to him.
nikamsikiliza, amechoka kweli kweli.
He's very tired.
Yaani ukimwangalia unaona kabisa something is wrong somewhere.
You see right away. Kuna kitu hakiko sawa.
Nikamuuliza, akaniambia na Mungu ameniita kwenye huduma ya kufungua watu. Pastor,
He said, God has called me.
usinione hivi.
Don't see me this way.
I'm very very powerful. Lakini nimesikiliza ile issue ya mauti na uharibifu, nikajua kuna shida sehemu.
But I listened to the message and I knew there's a problem somewhere.
Nimefanya kila niwezavyo kujua shida iko wapi, lakini sijajua.
I did everything I could to know where is the problem, but I haven't figured out.
Akaniambia mtumishi, nimeombewa, nimeombewa, lakini sijajua.
He said, I still don't know
Nikamwambia basi, kwa sababu kesho mimi natakiwa kusafiri
because I'm supposed to travel tomorrow to go to Dodoma.
kwenda Dodoma, na kuombea leo hii.
I'll pray for you today.
So wakati tu tunaanza kuomba, that pastor manifest.
As we started to pray,
Na alivyo manifest, spirit ya mbibi kapanda.
and when he manifested, an old woman's spirit came up.
Mimi nikajua labda ni mzimu upande wa babake, mzimu upande wa mamake.
I thought maybe it's a familiar spirit.
Nikauliza spirit, wewe ni nani?
I said, who are you?
Akaniambia mimi nilikuwa jirani yao wakati wanaishi Mwanza.
And he told me, I was their neighbor while they lived in Mwanza.
Akaniambia huyu kijana akiwa na miaka 6 alikuja na mamake kunitembelea.
When this man was 6 years old, he came with his mom.
Alivyokuja kunitembelea, niliona nyota kubwa inaingia nyumbani kwangu.
And when they came to visit, I saw a great star coming in the house.
Nikajua huyu mtu ana kitu kikubwa.
I knew he had something great.
Kwa wakati ninaandaa chakula chao na mamake, nikaweka dawa kwenye kile chakula.
So while I prepared their food, I placed some herbs.
Na walipokula Kuanzia miaka hiyo 6 nimekuwa ndani yake.
And when they ate, From those 6 years old, I've been inside of him.
Nimeharibu shule yake, nimeharibu kila kitu kwenye maisha yake.
I've ruined his education. I've ruined everything in his life.
Alafu akanambia muulize kama haotagi nimekaa naye pembezoni mwa mto.
And he told me, ask him if he doesn't dream of me.
Nikasema isiwe shida, rudisha ufahamu. Nikasema pastor,
He said, Pastor,
kuna ndoto gani? Sasa yeye alijua ni prophetic, kumbe mimi nimesikia pepo imesema. Nikamuuliza kuna ndoto gani unaotaga kwa habari ya mtoni?
what dream do you dream of?
Na inakuja kila wakati. Akanambia huwaga namuota mbibi.
And he told me, I dream of an old woman.
Na huyo mbibi akija kwenye mto ninaongea naye, lakini kitu cha mwisho anachofanya huwa ananishika mikono yangu.
When she comes to the side, but the last thing she does, she holds my hand.
Na akinishika tu mikono, nguvu zinaniishia.
And when she holds my hand, my power comes out.
Nikiamka kutoka kwenye ndoto, na mara nyingi huwa inatokea siku ambayo nataka kuandaa fanya maombi ya nguvu sana, nikitangaza maombezi kanisani, basi kesho jana yake, kama kesho ndo maombezi, hiyo hali inatokea.
When I wake up, and it usually happens the day I want to do powerful prayers, when I announce prayers in church, that situation happens.
Na nikiamka asubuhi natamani hata kuahirisha yale maombezi.
When I wake up in the morning, I want to even postpone it.
Nikamuuliza, unakumbuka
I asked, do you remember?
uliwahi kwenda na mama yako kwa bibi huyu?
You went with your mother.
Nikamwelekeza, akaniambia kwa kweli mimi sikumbuki.
And he said, I don't remember.
Sikumbuki kabisa.
I don't remember at all.
Lakini ngoja nimuulize mama.
But let me ask my mother.
Kwa akapiga simu kwa mama yake.
So they called to his mother.
Mama yake akamkumbusha, alafu akamtajia jina la bibi.
And she reminded him and said the old lady's name.
Tena nakumbuka nisilitaje hilo jina. Akalitaja hilo jina la bibi. Alipolitaja hilo jina la bibi, nikamwambia ngoja tumwamini Mungu.
And when he said the name, I said, let's believe in God.
Nikamwambia funga macho.
I said,
Nilipo mention lile jina, nikataja na kitu ambacho alitakiwa kula, alichokuwa amelishwa.
when I mentioned the name and what she was fed,
Nilikuwa nategemea nimuone akitapika,
I was expecting him to vomit.
lakini niliogopa kwa sababu alikuwa amepanua mdomo alafu ulimi unashuka
But I was scared because he had opened his mouth and his tongue was coming down.
kidogo tu niombe msaada. Kwa
I was about to ask for help
sababu akasema, hey, isije kama mauti. Kwa sababu ulimi wake unashuka alafu anazidi kukakamaa.
because his tongue is coming down and he continues to harden.
Ulimi unashuka, kinachotoka ni mate tu, lakini analia kilio cha maumivu sana sana.
His tongue comes, it just spit coming out. But he's crying out in pain.
Lakini kitu kimoja ambacho nataka ukione, sababu ni kilitokea akiwa na miaka 6.
But what I want you to see, what happened when he was 6 years old.
Hajaokoka, bado hajaanza kumtumikia Mungu.
He's not saved. He hasn't started serving God.
Ameingia kwenye utumishi, kilichotokea miaka 6 kinamtocha mpaka siku ile.
He went into ministry. What happened at 6 is torturing him till today.
Wewe nikwambie, kwa watumishi wa Mungu wanaweza kunielewa.
Let me tell you, servants can understand this.
Inafika sehemu unaanza kudoubt wito wako.
It reaches a point you start to doubt your calling.
Una uhakika ulimsikia Mungu, uliona maono, uliona vision, lakini unaona kile kitu hakiji kwenye uhalisia.
You had those visions, but you don't see it in reality.
Lakini principle aliyoitumia bibi, aliweka kitu kwenye chakula.
But the principle she used, she put something in the food.
Ndani ya Edeni kulikuwa kuna tunda.
Inside of Eden, there was a fruit.
Ndani ya tunda kulikuwa kuna umauti.
Inside of the fruit, there was death.
Mungu akamwambia, siku utakapokula tu utakufa hapo hapo.
God told him, the day you will eat of it, you will die.
Katika ulimwengu wa roho, adui anafahamu na anajua sana kucheza na vyakula.
In the realm of the spirit, the enemy knows. He knows how to play with food.
Kikawaida tu ukienda hospitali,
Normally, when you go to the hospital, for example,
kwa mfano wamama wanaotaka kujifungua
mothers who want to give birth, when they go to the clinic, they're told, in order to have a lot of blood,
wakiwa wanaenda kliniki, wanaambiwa kwamba ili uweze kuwa na damu nyingi, kula sijui matembele ya kuchemsha.
you should eat these vegetables.
Kuna aina ya vyakula wanapendekezewa na daktari, wale vile vyakula, kwa sababu wakila vile vyakula kuna vitu vinabaki ndani yao.
There's a type of food they should eat, to eat those foods. Because when they eat those foods, there are things that remain inside.
Mtu ana matatizo ya macho anaambiwa nenda kale sana mboga majani.
Someone has eye problems. They said, go and eat vegetables.
Unakula mboga majani zinatoka, lakini kuna vitamini zinabakia ndani ya mwili.
You eat vegetables, vitamins remain in your body.
Chakula chochote unachokula kuna kitu kinabaki ndani ya huo mwili baada ya kula hicho chakula.
Any food that you eat, there is something that remains after you eat that food.
Adui huwa anafahamu.
The enemy knows that.
Na kitu ambacho wao wanakifanya, Wanahakikisha wanakuja katika ulimwengu wa roho
And what they do, They make sure they come in the realm of the spirit
ukiwa umelala,
when you're asleep.
alafu ghafla unaota ndoto.
And suddenly you have a dream.
Na ukiota ndoto ni wajanja sana, wanakutengenezea scenario.
And when you have the dream, they create a scenario for you.
Tena kuna wengine wanakutengenezea scenario, umeanza kupokea kadi ya kipaimara.
You started to receive your communion.
Wanaanzia mbali kweli yani.
They go very far.
Unachagua na nguo, unaenda kwenye kipaimara.
You choose your outfit and you go to church.
Unaenda na kanisani. Kumbe kuna sehemu wamekuandalia.
But there's somewhere they're prepared for you.
Inafika tu kwenye eneo lazima ule hicho chakula.
It reaches a point you must eat that food.
Sasa unisikilize.
So listen to me.
Nataka clarify hapa.
I want to clarify.
Si kila ndoto ya chakula ni ndoto mbaya.
Not every dream of food is a bad dream.
Na nitakuelezea hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
And I'll explain this.
Si kila ndoto ukiwa unaota chakula ni ndoto, kwa sababu pia Mungu alitumia chakula kuzungumza na Petro.
Not every dream of food, because God used food to speak to Peter.
Ila kuna namna ambayo wadui huwaga anatumia chakula ili kudeposit
But there's a way the enemy uses food in order to deposit poison
poison, sumu ndani ya mtu.
inside of someone.
Sasa kuna dimension tofauti.
So there's a different dimension.
Mizimu
Evil spirits,
inapoamua kumfidi mtu chakula,
when they feed someone food,
huwa inatengeneza tu scenario
they create a scenario.
na inahakikisha huyo mtu amekila kile chakula.
They make sure that person has eaten.
Nataka kuonyesha namna ambavyo kuna level ukifika inakuwa ni hatari zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Na hizi waga zinahakikisha zinatengeneza labda kama kuna sherehe,
They make sure they make a celebration.
lakini wanatengeneza hayo mazingira, alafu unakula hicho chakula.
But they create the scenario, and then you eat that food.
Lakini unapoamka tu, kikawaida ndoto ya kula chakula unatakiwa kuifurahia.
But the moment you wake up, you're supposed to enjoy such a dream.
Lakini kikawaida ukishtuka, amani inapotea ndani yako.
But when you wake up, there's no peace inside of you.
Kwa nini amani inapotea ndani yako?
Why do you lose the peace?
Kwa sababu Roho Mtakatifu anakualert kwamba hicho kitu sio cha kawaida.
Because Holy Spirit alerts you that that is not normal.
Na kazi ya Roho Mtakatifu akisha kualert, huwaga anaishia hapo.
And when he alerts you, he ends there.
Ni kazi yako wewe kuchukua hatua nyingine.
It's your job to take a step.
Wachawi wakitaka kukulisha chakula, utajikuta uko kwenye kikao
When witches want to feed you, you'll find yourself in a meeting
na watu sio wafahamu.
with people you don't know.
Na mara nyingi kama 90% wao wakikupa chakula hawakupi mkate.
Like 90% of the time, when they give you food, they don't give you bread.
They make sure unakula nyama.
They make sure you eat meat.
Kwa nini? Kwa sababu nyama ina damu ndani.
Why? Because meat has blood inside.
Walichokikusudia wanakitamka kwenye ile damu.
They say what they want in the blood.
Kwa mara nyingi utakutana na kundi la watu,
So you find a group of people,
na kwenye hilo kundi la watu unakuta wamekaa na wenyewe wanakula vyakula very comfortable.
and you also find them eating food.
Na hata ukigoma wanahakikisha unakula kwa nguvu.
And even if you refuse, they make sure you eat, they'll force you.
Na kuna wengine unakula chakula kwenye ndoto, ukiamka umeshiba.
And some of them, you eat in your dream. When you wake up, you're full.
Kuna kesi zingine tumekutana nao, mtu anakula chakula kwenye ndoto, akiamka anasikia kile harufu ya chakula kwenye mikono.
Some cases we've encountered, someone eats in the dream. He smells that food in their hands.
How could that be possible?
Hiyo inawezekanaje?
Umeota unakula nyama choma,
You have dreamt that you're eating barbecue meat, and you wake up
unaamka mikono yako inanukia harufu ya nyama choma.
and you smell that meat in your hands.
Maanake hicho kitu kimetokea katika uhalisia.
That means this has happened in reality.
Na wanapokupa hicho chakula, shida sio chakula, shida ni kilichoko ndani ya chakula.
And when they give you this food, the problem isn't the food. The problem is what's inside the food.
Shida halikuwa tunda, shida kilikuwepo kile kilichokuwa ndani ya lile tunda.
It wasn't the fruit. The problem is what's inside the fruit.
Sio kila kitu cha kudharau.
Not everything you should disregard.
Kuna vitu tunapambana na kuna vitu tunatakiwa kuignore.
Some things we fight against, and some things we should ignore.
Ukiota umekula, ni ushakula.
When you dreamt you have eaten, you've already eaten.
Reverse.
You should reverse it.
Ukiota unapambana kwenye ndoto, unataka kula na wanashindwa kukulisha, it means haujakila kile chakula.
When you dream that they're trying, it Means you haven't.
Maanake hakuna kitu ambacho kimeingizwa ndani yako.
That means nothing has entered inside of you.
Wakishafanikiwa kuingiza tu hicho kitu ndani,
When they put that thing inside,
kinachosubiriwa ni muda sawa sawa na kilichotamkwa kwenye hicho chakula.
what they're waiting for is the time according to what they declared.
Kama wamesema kwenye hichi chakula tunaachilia fibroid, ukisha kula hicho chakula vimbe zitaanza kuota kwa wakati wake.
If they said in this food, we release fibroids. When you eat that food, fibroids will happen in their time.
Ndio maana Roho Mtakatifu anaposhuka, kitu cha kwanza anachoanzaga nacho ni kuangalia kuna vitu gani viko huko ndani.
And that is why when the Holy Spirit comes, the first thing he starts with is what things are inside.
Na kwa sababu yeye ana nguvu na anaona, anaanza kuflash hivyo vitu katika ulimwengu wa roho.
Because he has power, he starts to flush them out.
Akianza kuflash hivyo vitu katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, wewe unaanza kuona kuna vitu vinataka kutoka kwenye mdomo.
In the physical world, you start to see things coming out
Kwa sababu hata kwenye ndoto ulilishwa kupitia mdomo.
because you are also fed through your mouth.
Kwa hiyo ukiwa unatapika utatoa mchicha, utatoa kisamvu, lakini katika ulimwengu wa roho hautoi kichicha wala kisamvu.
So you'll remove food out. But in the spirit,
Katika ulimwengu wa roho kuna umauti kwenye kazi unatoka, kuna umauti kwenye biashara unatoka, na kuna kila kitu ambacho alikiingiza kinakuwa kinatoka ndani yako.
there is death in your and it leaves. Everything that comes out.
Kwa nini? Kwa sababu anajua kama akiacha kile, hata uombewe vipi hautaweza kuchomoka kwenye hilo eneo.
Because if he leaves it, no matter how they pray for you, you can't get out of there.
Sasa nguvu za giza zinajua hii principle vizuri.
So evil spirits, they know this principle well.
Wanaweza wakawa wanakuandaa kutokupata mtoto.
They could prepare you to not have a child.
Miaka 15 baadaye wanataka kufunga tu hilo tumbo.
15 years later, they want to close that stomach.
Lakini wanafungaje hilo tumbo la uzazi?
But how do they close that womb?
Naweza kuota tu unakula kwenye ndoto.
You start to dream that you're eating.
Unakula kwenye ndoto.
And you're eating in your dreams.
Umewahi kujiuliza kwa nini wadada wengi wanaosumbuliwa na fibroid, tukianza maombi kitu cha kwanza ambacho kinatokea wanatapika kwanza?
Have you ever asked yourself, why do many women with fibroids, the first thing that happens, they vomit first in prayer?
Kwa nini wanatapika sana?
Why do they vomit a lot?
Kwa sababu hicho kitu kimeingizwa.
Because it was placed inside.
Mtu anatapika, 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 akija kwenda kucheki hospitali fibroid haipo.
When they check in the hospital, there's no fibroid.
Kuna uhusiano gani kati ya uvimbe na kutapika?
What's the relationship between fibroid and vomiting?
Tulikuwa tunamwombea mwanangu mmoja, alikuwa na kansa kwenye kizazi.
I was praying for a child of mine. She had cancer in her ovary.
Nilifanya naye series ya maombi kama siku 9 hivi.
About 9 days, every day we prayed.
Kila siku tunaomba. Ndani ya siku 9 kila siku anatapika.
In that 9 days, every day she's vomiting.
Anatapika mpaka anaishiwa na nguvu.
She vomits until she has no more strength.
Then wakaenda hospitali, wakakuta ile kansa kwenye kizazi haipo.
Then they went to the hospital. There is no more cancer in her ovary.
Kuna uhusiano gani kati ya kutapika na kansa?
What is the relationship between vomiting and cancer?
Manake hiyo ni spiritual poison ambayo imewekwa.
That means that's spiritual poison deposited.
Nilikuwa naomba na mtu mmoja, binti yangu.
I was praying with a lady, and I prayed for her.
Namwombea, namwombea. Akawa amepoteza ufahamu, lakini anatapika.
And she lost consciousness, but she's vomiting.
Alipomaliza nikaona mtu kainuka, afu kaja kukimbia akajificha nyuma ya kiti changu kule ofisini.
When she finished, I saw someone get up, and she ran behind my chair.
Nikasema, hey, haya leo makubwa.
I said, what's happening?
Nikamwambia vipi? Akaniambia linyoka limetoka mdomoni.
She said, a snake came out of my mouth.
Nikamwambia akaniambia limeingia hapo chini ya mlango, liko hapo chini ya mlango.
He said, it's underneath the door.
Nikamwambia sasa hilo nyoka unalikimbia wakati lilikuwa ndani yako. Yaani limeingia huko chini ya mlango na unalikimbia. Limetoka wapi mdomoni wako wakati liko ndani? Lakini ukiangalia mimi sijaona nyoka.
I didn't see a snake.
Mimi nilikuwa naona mate, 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 mate.
I was seeing spit.
Lakini kumbe kuna kitu ambacho kilikuwa kimeingia ndani yake, kimekaa tumboni.
But there was something in his stomach.
Na kama binti kila wakati lazima alikuwa apate shida ya tumbo, wiki nzima hawezi kutoka nyumbani.
And every time, she must have stomach pain a whole week.
Lakini shida wala haihitaji vidonge.
But it doesn't need any pills.
Kumbe kuna lijoka limekaa huko ndani.
There was a snake in.
Kuna watu mnaweza mkawa mnashindwa kukaa kwenye Edeni zenu
You might not be able to sit in your Eden.
na mnakaa nje ya Eden
And you're outside of Eden
kwa sababu ya vitu ambavyo tumekula.
because of what you have eaten.
Ikishafika level unakula vitu vichafu, it's more dangerous.
When you're eating dirty things, ni hatari sana.
Unaona vitu unavyokula ni vitu vichafu vichafu.
When you see that you're eating dirty things,
Hizo ni level za juu kabisa.
those are the highest level.
Ukiona unakula nyama ambazo hazijapikwa, that's more dangerous.
When you're eating raw meat, ni hatari